Hili linalofanyika ni kwa ajili ya Watanzania, kwa faida ya Watanzania waliopo sasa na wanaokuja kesho na kesho kutwa. Kwa sababu walioko huku polini ni ndugu zetu. Lakini jambo kubwa ambalo nimesema, wale wachache wanaohamasisha ndugu zetu wanaoishi haya maeneo, ndugu zetu wa Masai, ndugu zetu walioko maeneo haya, wasiendelee kuhamasisha, kwa sababu najua kuna viongozi wa serikali wachache wamo wametajwa, lakini kuna viongozi wa vyama vya siasa wamo wametajwa. Wasifikiri watakuwa salama, kwa sababu ukishashiriki katika swala zima la kuvunja sheria, wewe ni sehemu ya mtu ambaye lazima tukuhoji, na baadhi ya viongozi watahojiwa kujua kwa nini walikuwa wanahamasisha ndugu zetu kuleta uvunjifu wa amani. Na baya zaidi, hao wanaohamasisha hayo mambo hawakai huko polini, wao wengine wako nje, wengine wako kwenye viyoyozi. Kwa hiyo wasitumie watoto wa watu, wasitumie Watanzania vibaya kwa manufaa yao. Swala zima ni kukubaliana na maelekezo ya serikali. Serikali ikishasema hili eneo sasa litatumika kwa ajili ya 1 2 3 kwa manufaa ya Watanzania, ni waombe Watanzania waelewe. Na yule mtu aliyekuwa na mashaka apite maeneo haya angalie. Unajua ukiona ni rahisi kuamini, lakini ukiishia tu Dar es Salaam, ukiishia Mwanza, unasema tu kwenye magazeti bila kuja kuona, ukiona utajua kwamba hii ni hazina. Ni maeneo ambayo wataalamu wetu wanasema wanyama wengi wanazalishiwa hapa, lakini ni chanzo cha maji na sababu nyingi za kisayansi. Sasa kwa nini tusikubaliane nacho? La msingi, wajibu wetu sisi vyombo vya ulinzi na usalama ni kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuwepo. Wale wachache wanaotaka kuvunja amani, hiyo nafasi hawataipata, kwa sababu uwezo tunao na tunatumia sheria zilizopo kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Wale wanatumiwa vibaya wasifikiri hiyo nafasi wataipata.